Tusome pamoja. Siku ya Bwana ya 18 baada ya utatu. Na somo letu linasemaje? Upendo wa kweli watoka kwa Mungu. Baba, hujui kusoma, twende kazi. Baba, hujui kusoma, twende wote. Ukimwona mtu asomi, maana yake hajui kusoma au vipi? Mimi ndo naangalia hiyo midomo. Upendo wa kweli watoka? Upendo wa kweli watoka? Ehe. Tuanze kwa kutafakari. Ukisikia kuna upendo wa kweli, ina maana pia kuna upendo gani? Ile maiki iko wapi? Aha. Kama kuna upendo wa kweli, maana yake pia kuna upendo gani mwingine? Tuseme pamoja? Ndiyo. Kama kuna upendo wa kweli, maana yake pia kuna upendo wa uongo au upendo wa kinafiki, si ndio? Kuna upendo wa kweli au pia kuna upendo wa uongo. Kwa hiyo ukisikia tunasema hiki kitu ni cha kweli, maana yake kinawezekana kikawepo cha uongo. Okay. Ikiwa upendo wa kweli unatoka kwa Mungu, upendo wa uongo utakuwa unatoka kwa nani? Wote pamoja? Wote pamoja? Okay, upendo wa uongo utakuwa unatoka kwa nani? Tumeelewa hapo? Tupo pamoja? Kuna watu wako kwenye kuandika heading na wanaandika yale maneno yote. Siku ya Bwana ya 18 baada ya watatu. Andika tu, siku 18 baada ya utatu. Si ndio jamani, umemaliza. Alafu kichwa kinasema upendo wa kweli watoka kwa Mungu. Faster, si ndio eh? Alafu tumeshasogea tukasema kama kuna upendo wa kweli ina maana pia kuna upendo wa uongo. Unasema wewe unaandikaje sasa? Uandike hayo yote, unasema upendo wa kweli versus upendo wa uongo. Si ndio bwana? Vineno vichache. Hapo ndo tutakuwa tunasoma kwa bidii, ndo tunakuwa sharp minded people. Lakini tukiwa tunaandika word by word kitu mwalimu alichoandika, tutafika? Hatufiki. Unaandika kama kuna upendo wa kweli, kuna na upendo wa uongo. Kama upendo wa kweli unatoka kwa Mungu, upendo wa uongo unatoka kwa shetani. Si ndio kupendwa mzee? Wewe. Babako na mamako anakupenda au hawakupendi? Umejuaje? Umejuaje? Kwa vile wanalipa ada. Ehe, wasingekuwa wanalipa ungehisi hawakupendi. Ehe, unajua kupendwa? Si ndio? Upendo ni nini? Upendo ni nini? Upendo ni nini? Wewe unajua? Hebu ambie. Usiguse mic, jibu tu, upendo ni nini?
Upendo ni
Naona hata wewe hujui. Lakini tunajua upendo, si ndio? Na tunajua kupendwa, si ndio? Unaweza kujua huyu mtu ananipenda na huyu mtu ananichukia, si ndio? Tunajua maana ya upendo huo. Niko na watu huku ndani. Mbona sisikii majibu? Tuko pamoja.
Ni hali ya kumuonyesha mtu kumjali.
Ni hali ya kuonyesha kumjali mtu. Asante. Mwingine?
Kushirikiana na kusaidiana.
Kushirikiana na kusaidiana. Mwingine? Upendo ni nini?
Ni namna ya kumuonyesha mtu upendo.
Namna ya kumuonyesha mtu upendo. Upendo ni nini? Jaribu, usiwe mwoga wa kufikiria. Mpe yule pale. Hii hofu ya kuongea ndio itawagharimu miaka ijayo, maana wanakuja watu wako namna hii wanaongea kila kitu, nyinyi mtakuwa mnashangaa.
Upendo ni hali ya kumpenda mtu mmoja au zaidi.
Kumpenda mtu mmoja zaidi. Kuna mwingine anawaza kitu. Upendo ni nini?
Ni hali ya kumjali mtu.
Ni hali ya kumjali mtu. Bwana asifiwe. Amen. Ngoja niwape tafsiri moja ambayo inaweza ikatusaidia kutafakari. Upendo ni shauku. Mtu asiongee huko nyuma wakati naongea huku mbele. Ukitaka kuongea unanyosha mkono. Upendo ni shauku au hamu ya maoni, hamu ya moyoni alionayo mtu juu ya nafsi aipendayo, juu ya nafsi yenye lengo la kuitendea mema Kwa gharama yoyote, katika kuhakikisha nafsi hiyo aipendayo inakuwa katika hali ya ustawi, furaha na amani. Amen. Kwa hiyo upendo wa wazazi wetu unataka kututendea mema kwa gharama yoyote. Wazazi wetu wako tayari kufanya kitu kuhakikisha tunakuwa katika hali ya ustawi, furaha na amani. Si ndio? Si ni ndio? Tumetumia neno nafsi kwa sababu tunapenda zaidi ya watu. Tunapenda zaidi ya watu. Tunampenda pia nani? Mungu. Kwa hiyo ndio maana tumetumia neno nafsi. Kwa hiyo upendo ni shauku au hamu ya moyoni alionayo mtu juu ya nafsi aipendayo, yenye lengo la kuitendea mema nafsi hiyo kwa gharama yoyote, katika kuhakikisha nafsi hiyo aipendayo inakuwa katika hali ya ustawi, furaha na amani. Kwa hiyo wazazi wetu watupendao sana wanatupeleka wapi? Shule, wanalipa ada ili wewe ustawi na kukua katika jinsi ambayo itakusaidia katika maisha yako. Tumeelewana hapo vizuri kabisa? Mungu akupendaye anataka kukuona unastawi, una furaha na una amani. Unacheka nini rafiki? Tarehe ya leo, nani amekosea? Mimi? Nyie wenyewe. Leo ni tarehe 16 Oktoba mwaka 2022. Tumeelewana hapo? Tumeelewana kuhusu upendo ni kitu gani? Kwa hiyo kunakuwa na hamu ndani ya moyo wa mtu inayotaka kuona inamtendea yule ampendaye mema. Sawa? Kwa nia ya kukuona unakuwa katika hali ya ustawi, furaha na amani. Na nimesema huu ni upendo wa, unadhani upendo wa kinafiki una, hiyo ni aina mojawapo ya upendo, upendo kwa mzazi au mtoto kwa mzazi. Yaani mzazi anampenda mtoto wake au mtoto anampenda mzazi wake. Tunaita upendo wa mzazi au upendo wa mtoto kwa wazazi wake. Lakini kuna upendo kati ya ndugu, mtu na ndugu zake wa damu. Si tunafahamu tunavyowapenda ndugu zetu wa damu? Vipi mzee? Hiyo mic naomba muichukue jamani. Alafu Vision naomba na wewe ukae, utulie, alafu nitakupa nafasi baadaye. Sawa, kuna upendo kati ya mtu na ndugu zake. Si mnafahamu wale wenye ndugu, tuna ndugu kwenye familia zetu ambaye amezaliwa peke yake anyoshe mkono. Aliyezaliwa peke yake. Umezaliwa peke yako eh? I see. Kuna kakitu hivi una miss ka kupendana na ndugu zako. Itabidi sisi tuwe ndugu zake wa kujitolea. Kuna upendo wa mtu na ndugu zake wa damu. Lakini umezaliwa mwenyewe, lakini kuna watoto wa babako mkubwa au mama zako wakubwa. Hao ndo ndugu zako wa damu. Alafu kuna upendo wa mtu na rafiki zake au mtu na rafiki yake. Upendo wa kirafiki unaitwa. Tumeona pale upendo wa kindugu ni ule wa mtu na ndugu zake wa damu. Kuna upendo wa kirafiki, mtu na rafiki zake. Kuna upendo wa mtu na mke wake au mtu na mume wake, tunauita upendo wa kimapenzi. Lakini pia kuna upendo wa kujipenda mwenyewe. Si unajua mtu anajipenda eh? Nani anajipenda hapa ndani? Kuna watu hawajipendi eti. Nani hajipendi? Yaani ambaye hajipendi anyoshe mkono. Yaani sema mimi sijipendi yani. Ehe, kuna upendo wa kujipenda wenyewe. Ndio maana na huo ni mkubwa. Ndio maana Mungu akitaka kulinganisha upendo huo akasema umpende jirani yako kama nafsi, kwa sababu kiwango unachoipenda nafsi yako ni kikubwa sana, si ndio? Unajipenda mwenyewe. Unajipenda mwenyewe. Hizo ni aina kadhaa za upendo. Upendo wa mzazi kwa mtoto au mtoto kwa mzazi. Upendo wa kindugu unaitwa storge. Upendo mkuu kuliko wote ni upendo upi? Tuseme asante. Tuseme pamoja. Upendo wa nani? Upendo wa Mungu ndio upendo mkuu kuliko upendo wote. Upendo mkuu kuliko wote ni upendo wa Mungu. Huu unaitwa upendo wa agape. Unaitwa upendo wa. Siku moja niliongea habari za upendo wa agape kwenye hili darasa, mtu akaniuliza, mwalimu, agape ni kitu gani? Agape ni upendo wa kimungu usio na masharti. Ni upendo wa kimungu usio. Mungu anatupenda sisi wote pasipo Masharti yoyote. Anawapenda watoto wake, anaupenda uumbaji wake. Huo unaitwa upendo wa kimungu, upendo wa agape, upendo usio na masharti. Biblia inatufundisha kuwa Mungu ni upendo. Biblia inatufundisha Mungu ni Mungu ni Mungu ni upendo. Wale tunaojua kusoma sasa, imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:16. Naomba twende tusome pamoja. Usiandike huo mstari, wewe unaandika tu. Mungu ni upendo, 1 Yohana 4:16. Twende tumesoma. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Haya, wote tunaojua kusoma twende tusome ule mstari tuanze. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Nyie mmewahi kuona mahali Biblia inasema Mungu ni imani? Kuna mahali Biblia inasema Mungu ni imani? Ila watu wengi si hatujui Biblia sana, tunajua kidogo sana mpaka tuje darasa la youth tusomewe. Nani amesoma Biblia yake wiki hii bila darasa hili? Amesoma neno la Mungu mwenyewe, nyosha mkono. Sasa utajuaje Biblia inasemaje kama usome kiwango hicho wiki nzima mpaka leo umekuja nije kukusomea sasa? Sasa naweza nikakudanganya kwa sababu siujui. Lakini Biblia inasema Mungu ni pendo. Mungu ni Mungu ni Amen. Mungu ni pendo. Kwa hiyo tunaona katika neno la Mungu, Mungu ni pendo, na tumeambiwa tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Pendo alilonalo Mungu kwetu. Swali, je, wewe unalifahamu pendo hilo? Na je, unaweza kulithibitisha kwa maandiko? Je, wewe unalifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi? Na je, unaweza kulithibitisha kwa maandiko? Kama yupo anaweza kulithibitisha pendo la Mungu kwa maandiko, nyosha mkono niambie. Ile maiki iko wapi? Mpe kakaangu pale. Unajua ni kweli, usiogope, wewe sema, ni ukikosea si nitakwambia.
Kwa maandiko ya Yohana 3:16.
Pigeni makofi. Alafu sema andiko hilo linasemaje? Mpe huyo. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Bali awe na uzima wa milele.
uzima wa milele.
Haya, twendeni wote.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Yohana ngapi? Yohana 3 mstari wa 10.
Na sita.
Yohana 3 mstari wa 16. Haya, sasa najua kwa sababu hamjui vingi, twende mtu mwingine asome Yohana 15 mstari wa 20 wa 13. Biblia zifunguke watu tofauti tofauti. Mwingine asome Warumi 5 mstari wa 8, mwingine asome Wakolosai 2 mstari wa 2, na mwingine Tito 3 mstari wa 4. Chap chap, aliyepata Yohana 15:13 nyosha mkono. Yohana 15:13 nyosha mkono. Bado hatujafika. Oh, naomba maiki huku. Alafu yule aliyepata Warumi ajiandae. Usome vizuri mama.
Yohana 15 mstari 13 nao unasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Naomba tutulie tusikilize. Rudia kwa sauti.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Hili ndio neno la
Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nani alifanya hivyo? Nani aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Wote? Wote? Haya, anayesoma Warumi 5 mstari wa 8.
Bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu anapenda dhambi? Mungu anawapenda wenye dhambi. Ndiyo, ndo maana akamtoa Yesu afe kwa ajili ya wenye dhambi. Amen. Amen. Aha, wewe unasoma Wakolosai 2 mstari wa 2.
Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganisha katika upendo.
Wakolosai 2 mstari wa 2 huo. Hebu angalia vizuri nidhibitishie. Wakolosai 2 mstari wa 2. Wakolosai 2 mstari wa 2. Mko Wakolosai nyie? Mtu anaenda kunisomea Tito 3:4 aende. Tito 3:4.
Tito mstari wa 3 wa 4 na unasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Amen.
Amen. Kwamba upendo wa Mungu umefanyaje? Umetuokoa. Hebu rudia hiyo Tito 3 mstari wa 4.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Wema wake Mungu wetu na Mwokozi wetu ulipofunuliwa, Yesu amefanyaje? Ametuokoa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo hayo ni maandiko yanayothibitisha upendo wa Mungu kwetu, upendo wa agape. Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu uliokuwa bado ungali kwenye dhambi. Sio kwa sababu tulikuwa tumekuwa watu wazuri ndio Mungu akatupenda. Alitupenda tungali wenye dhambi. Sasa upendo wa kweli tumeambiwa katika somo la leo, upendo wa kweli watoka kwa nani? Tusome pale upendo wa kweli. Upendo wa kweli watoka. Hicho ndio kichwa kinachotuongoza wiki hii. Upendo wa kweli watoka kwa Mungu. Mungu ndiye chanzo cha upendo wa kweli. Mungu ndiye chanzo cha upendo. Hatuwezi kupendana kweli pasipo pendo litokalo kwa Mungu. Hatuwezi kupendana kweli pasipo pendo litokalo kwa Mungu. Hata yale maupendo mengine tulioyatamka kule mwanzo, yasipotokana na Mungu yanakuwa maupendo ya kinafiki. Si tuliona kwamba pasipo Mungu tunakuwa na upendo wa kinafiki, si ndio? Pamoja na Mungu ndo tunakuwa na upendo wa kweli. Kwa hiyo hatuwezi kupendana kweli pasipo pendo litokalo kwa Mungu kukaa ndani yetu. Hebu tusikie andiko hilo linasemaje. Tuanzie wapenzi na tupendane. Hebu turudie, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Hapo tunaongea upendo wa kweli, sio ule wa kinafiki na wa uongo. Tunaongea habari za upendo wa kweli. Kwa hiyo wewe hapo kama unataka kutake note unaandika hivi: Mungu ndiye chanzo cha upendo, pasipo pendo litokalo kwa Mungu hatuwezi kupendana. Unaandika Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7, umemaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunasonga mbele. Leo somo letu la mahubiri linatoka kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi 17. Hilo ndo neno litakalohubiriwa kule madhabahuni kwa makanisa yote ya KKKT. Sasa somo hili naomba tutalisoma alafu tuone hapa ni kwa jinsi gani tutauona huo upendo wa Mungu. Tunachohitaji kukiona hapo ni upendo wa Mungu. Amen. Amen. Tuko tayari kusoma pamoja? Wale wote tunaojua kusoma twende tusome Luka.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Tumeelewa hiyo habari? Yesu alikuwa anatembea akifuatana na wanafunzi wake, wakaingia kwenye mji huo unaitwa Naini. Walipofika wakaona watu wengi wamebeba jeneza lenye maiti ya mtoto wa mama mmoja mjane, ambaye mtoto huyo alikuwa mtoto wake wa pekee. Clara, ndio umesema ni mtoto wa pekee, si ndio? Ehe, mtoto wa pekee ni mtoto mmoja aliyezaliwa kwenye familia. Lakini mtoto huyu wa pekee pia baba yake hakuwepo, alishafariki. Kwa hiyo mama ndio maana anaitwa mama mjane. Maana yake ni kwamba mtoto wake huyu alipofariki, huyu mama alibaki hana mtoto wala hana mume. Kwa hiyo ulikuwa msiba mkubwa, ulikuwa msiba mkubwa, na watu walikuwa analia wakiambatana na mama huyu. Yesu akakutana nao. Biblia inasema Yesu akamuonea yule mama huruma. Yesu akamuonea yule mama huruma. Upendo unaona huruma. Upendo unaona, upendo unaona. Nani anawapenda wazazi wake? Nani anawapenda wazazi wake? Hata kama sio waliokuzaa na kulea, nani anawapenda wazazi wake? Ukiwapenda unawaonea, ukiwapenda unawaonea. Mbona mzee unaongea tu afu usikilizi huku? Sasa unaongea pia. Nani anawapenda wazazi wake nimeuliza. Kwa hiyo nimesema upendo wa kweli huwa unawaonea watu nini? Kwa hiyo kama unawapenda wazazi wako, uwahurumie uwe mtoto mzuri. Uwahurumie uwe mtoto mzuri, usiwe mzigo kwao, usiwe kero kwenye maisha yao. Jifunze kuwasikiliza kwa kuwajali. Katika levo yako wewe una pesa za kuwapa? Una mambo mengi ya kuwafanyia? Makubwa unaweza kuwafanyia ni kufanyaje? Ni kuwaheshimu, kuwapenda na kuwahurumia. Sema kuwahurumia. Kabla hujacheza cheza shuleni ukaamua usomi na kufeli, wahurumie wazazi wako wanaoingia gharama ya kukuhakikisha wewe uko wapi? Shuleni. Sawa? Sasa hapa tunamuona Yesu akimhurumia yule mama mjane ambaye mtoto wake wa pekee alifanyaje? Alikufa, alifariki. Na Yesu analisimamisha lile jeneza na tunaambiwa akamfanyaje? Akamfufua yule mtoto. Hii habari ya kufufuliwa kwa huyu kijana inaweza ikawa haijasimuliwa kwa kiwango kikubwa kama ile habari ya kufufuliwa kwa Lazaro. Lakini Yesu alifufua wafu wengi. Yesu alifufua wafu wengi, na mmoja wapo ni huyu kijana. Biblia inasema akamwambia kijana, inuka. Kijana aliyekuwa maiti na aliyekuwa ndani ya jeneza akaamka. Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Biblia inasema watu wakamtukuza Mungu. Sema watu wakamtukuza Mungu. Watu wakamtukuza Mungu. Ndio wakaona nguvu za Mungu, akasema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Hili neno Mungu amewaangalia watu wake, maana yake Mungu amewahurumia, Mungu amewapenda. Amen.
Hata leo Mungu anawaangalia watu wake, anatuhurumia, anatupenda. Ni mambo mengi anayotulinda ambayo hata kwa akili zetu hatujui kama tunakutana nayo. Leo mtu anajua amepishana na mavitu gani ya giza njiani leo akiwa anakuja kanisani, kuna mtu anajua? Lakini Mungu amefanyaje? Amewaangalia watu wake, mmefika salama, mmeepushwa na maajali. Mungu amewaangalia watu wake, mmefika salama. Hata hapo tupo tumetulia, Mungu amewaangalia watu wake, tumekuwa salama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linaeleweka? Tunaelewa? Kwa hiyo upendo wa kweli, upendo wa Mungu unajali watu. Upendo wa Mungu unajali watu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hata sisi tukisema tuna upendo wa Mungu ndani yetu, ni lazima tuwe watu tunaowajali wengine. Amen. Amen. Upendo wa Mungu unajali watu. Lakini pia upendo wa Mungu unawahurumia watu. Upendo wa Mungu unawahurumia watu. Upendo wa Mungu unawahurumia watu wake. Lakini pia upendo wa Mungu unawapigania watu wake. Upendo wa Mungu unawapigania watu wake. Lakini pia upendo wa Mungu unatuokoa na kutushindia vita vyetu. Upendo wa Mungu unatuokoa na kutushindia vita vyetu. Hata tukikutana na magumu, tunapouamini upendo wa Mungu na kumwomba Mungu anatuvusha salama. Sema Mungu atanivusha salama. Mungu atanivusha salama. Kuna watu ndo wanatengeneza vidude vyao vya mikononi huku kwenye ibada. Yaani mimi ninachoka na shangaa, dada, vidude weka pembeni, tuko ibadani huko. Ficha, vaa mkononi, sikiliza ibada kwanza, sawa? Mungu atanipigania vita vyangu. Sawa? Kwa hiyo Mungu upendo wake unawaokoa na kuwashindia watu vita vyao. Biblia inasema walimlilia Bwana na Bwana akawaokoa kutoka katika maangamizo yao. Kwa hiyo Mungu upendo wake unatuokoa na kutushindia vita vyetu, vita vinavyoonekana na vita visivyoonekana huwa ndo vingi sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Leo tunauangalia upendo wa nani? Upendo wa Mungu wetu. Sasa Mungu anataka sisi tulioupokea upendo wake wa kweli tuwe tayari kuusambaza kwa watu wengine. Mungu anatakaje? Mungu anataka tuwe tayari kusambaza upendo wake kwa watu wengine. Tunausambazaje upendo wa Mungu?
Kwa kutoa neno lake kwa watu mbalimbali.
Kama mimi ninavyofanya hapa, nawasambazia upendo, si ndio?
Kwa kuwajali.
Kwa kuwajali watu wengine, kwa kuwahurumia watu wengine,
Kwa kuwahurumia.
Kwa kutoa injili yake.
kwa kusambaza injili ya Yesu,
Kwa kutoa elimu kuhusu Mungu.
kwa kuambia watu kuhusu Mungu. Aaron,
Kwa kumsifu Mungu.
kwa kumsifu Mungu. Nataka usambaze upendo kwa watu wengine, unafanyaje?
Kumwambia
Habari za Yesu, kuwahurumia, kuwapa sadaka wenye kuhitaji.
habari za Yesu.
Mpe kaka hapo, ehe. Unafanyaje? Mbona cheko je anakukuta? Twende kazi. Ehe. Ehe. Unamsambazaje upendo wa Mungu kwa watu wengine? Changamka.
Kwa kuwajali watu.
Kwa kuwajali watu, mpe kaka hapo na hata sema kuwajali watu.
Kuwapenda watu wengine kama.
Mpe dadako.
Kwa kuhubiri.
Weka hapa tukusikie. Sema usikike.
Kwa kuhubiri.
Kwa kuhubiri injili ya Yesu, ehe.
Kwa kuhubiri kwa mataifa.
Kwa kuhubiri kwa mataifa, lakini kwa kuishi maisha ya upendo. Sema kwa kuishi maisha ya upendo. Maisha ya upendo yanatukana wenzetu. Maisha ya upendo yanadharau watu. Maisha ya upendo yana kiburi. Maisha ya upendo yanasumbua. Kwa hiyo kumbe ukisumbua huku darasani unakuja nijali, hujanisambazia upendo wa Mungu.
Mungu anataka na sisi tuliopokea upendo wake wa kweli tuwe tayari kusambaza kwa watu wengine. Kwa jinsi tunavyoishi ndivyo njia tunaweza kuonyesha tunasambaza upendo wetu kwa watu wengine. Ukiwa shuleni uko na mwenzio ana shida ya kalamu na wewe unazo mbili, unamsambaziaje upendo?
Kwa kumpa moja.
Unamsaidia, unampa hiyo kalamu yako moja atumie, hata kama atakurudishia baadaye. Lakini usio umejificha na kalamu tano alafu kuna mwenzako hana tu ya kuandika leo, unakaa selfishly unajificha ficha na vikalamu vyako. Jifunze kushare. Sema tujifunze kushare. Kushare ni kusambaza upendo. Unanunua likeki lako kubwa namna hii, unalipiga lote. Mwenzako yuko hapo pembeni anakuangalia hivi usoni, huwazi hata kumkatia, unasema anakula kwa macho. Utakuwa unasambaza upendo wewe? Kusambaza upendo ni kujifunza kufanyaje? Kushare. Amen. Kusambaza upendo ni kujifunza kushare. Okay. Kwa hiyo tumesema tunasambazaje upendo wa Mungu? Kwa kuwahurumia wengine na kujitoa kwa ajili yao, kwa kukubali kuwatendea mema na wala si mabaya. Kukubali kuwatendea mema na wala si mabaya. Kwa hiyo usiwe na maisha ambayo yanamfanyia mtu ubaya intentionally, makusudi. Usiwe mtu wa makusudi. Sema sipaswi kuwa mtu wa makusudi. Unamfanyia mtu kitu kibaya makusudi, usifanye hivyo. Usimuumize. Huo ni upendo wa kinafiki. Upendo wa kweli haufanyi kitu kinaitwa makusudi, unafanya vitu kwa upendo. Amen. Kwa hiyo tumesema tunasambaza upendo wa Mungu kwa kuwahurumia wengine na kujitoa kwa ajili yao. Unajitoaje kwa ajili yao? Kama mtu hapa ameumia kwa mfano, kujitoa kwa ajili yake ni kumsaidia kuhakikisha ameshuka ngazi na kufika pale chini, si ndio? Au mnamkumbuka yule Msamaria mwema na wale jamaa makuhani na nani mwingine tena na watoza ushuru na nani waliompita yule jamaa aliyekuwa amepigwa na wanyang'anyi barabarani, ya Walawi sijui kuhani, mnawakumbuka? Sasa wale walikuwa wasambazi upendo wa Mungu. Unapita na kibibilia chako namna hii, unapishana na omba omba, najifanya we unaelekea kanisani, huwazi huyu mtu mwenye njaa hapa mchafu hivi nimpe kitu chochote kimsaidie, si ndio? Unamuona mtoto mwingine barabarani ameanguka ameumia, nakimbilia kanisani. Hujasambaza upendo. Upendo unaanza kwa kuhurumia watu. Upendo unaanza kwa kufanyaje? Upendo wetu unaanza kwa kufanyaje? Mungu anataka atuone tukisambaza upendo. Kuja kanisani wakati huko mtaani usambazi upendo haina maana, si ndio? Haina maana. Hapa tunakuja kupashana, kutiana chaji, alafu tukirudi mtaani tunafanyaje? Tunasambaza upendo. Tunasambaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema huwezi kusambaza upendo wa Mungu ikiwa moyo wako una kiburi na macho yako ni ya kuinuka. Tuonyeshane moyo wa kiburi. Najua kiburi. Kiburi ni nini?
Ni ujeuri.
Ni ujeuri. Kiburi ni nini?
Ni kama kumlipizia mtu kisasi.
Kulipiza kisasi. Kiburi ni nini?
Majivuno.
Majivuno. Kiburi ni nini? Hebu tuonyeshane hayo macho ya kuinuka. Najua yale macho yale. Yale macho ya kiburi yale, yale macho ya watu wanaodhani wao ni wao na dunia yote inawaangalia. Si mnayajua hayo? Si mnayajua? Kwa hiyo tunasema huwezi kusambaza upendo wa Mungu. Kuna watu wanaongea huko wasikilize. Huwezi kusambaza upendo wa Mungu ikiwa moyo wako una kiburi na macho yako ni ya kuinuka. Macho ya kuinuka Kiingereza ni pride. Unajua pride? Kujisikia, kujiona mimi ni mimi. Kumbe wewe hamna kitu best. Kimalaria tu chini chali, ufai, eh? Anakupandisha, anakushusha. Huwezi kusambaza upendo wa Mungu ukiwa na matabia hayo. Unaelewa hayo, eh? Upendo wa Mungu una ukarimu, si ndio jamani?
Hivi mtu akikupandisha akikushusha unajisikiaje? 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 Vibaya. Kwa hiyo na wewe kama unataka kusambaza upendo wa Mungu, hivi ukikutana na mchungaji akakuangalia kwa hayo macho ya kukupandisha na kujishusha, utasema huyu ni mtumishi wa Mungu? Sasa na nyie si ni watumishi wa Mungu nyie? Nyie si watoto wa Yesu nyie? Nyie si wana wa ufalme wa Mungu? Kwa hiyo hamtegemewi kuwa na kiburi na macho ya kufanyaje? Ya kuinuka. Mnategemewa kuwa wanyenyekevu mliojawa na upendo. Hebu tuisome Zaburi ya leo inavyosema. Hiyo ndo Zaburi tuliyosoma usharikani leo asubuhi. Tuanze. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Ehe, moyo wako usiwe na kiburi, wala macho yako yasiwe ya kuinuka. Itulize nafsi yako. Itulize nafsi yako inapotaka kuinuka kwa kiburi, iambie tulia chini, tuheshimiane hapa, mimi ni mtoto wa ufalme wa nani? Tumeelewana hapo vizuri vizuri? Karibia tunamaliza. Sasa ili uweze kujazwa na upendo wa Mungu, kwa sababu ni lazima ujazwe kwanza na upendo wa Kristo ndipo uweze kuusambaza, si ndio? Unaweza kutoa kitu ambacho huna. Unaweza ukatoa kitu ambacho huna. Kwa hiyo kama huna upendo wa Mungu ndani yako, unaweza kuusambaza? Kwa hiyo kwanza ni tujazwe na upendo wa Mungu, alafu ndio tufanyaje? Tufanye kazi ya kuusambaza. Tunaelewana hapo? Sasa unaweza kusambaza upendo wa Mungu ikiwa moja, umemwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Umemwamini Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Alafu ujenge msingi imara wa upendo katika maisha yako. Ujenge msingi imara wa upendo katika maisha yako. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Unaona kitu ambacho Mungu anataka ujue ni ukuu wa upendo wake. Watu wengi sana wanataka kuona wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, wakiwa wana maupako, wakigusa tu mtu hivi adondoke, lakini haviji kama hujajaa upendo wa nani? Wa Mungu. Mungu anatenda kazi katikati ya nini? Ya upendo. Amen. Mungu anatenda kazi pamoja na nini? Na upendo. Kama huna upendo, katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 inasema umekuwa kitu bure. Mnafahamu somo la upendo pale? Hilo homework yenu mtaenda kusoma 1 Corinthians chapter 13, mtaenda kuona hapo. Kwa hiyo tumeona hatua za kujazwa na upendo wa Mungu ni Kristo akae moyoni mwako kwa imani, uwe imara katika msingi wa upendo, fanya bidii kutafuta kujua upendo wa Kristo. Ukifanya hivyo utatimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Utatimilika kwa utimilifu wote wa Mungu kama utaruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Kumkubali Yesu akae ndani ya moyo wako ni kulikubali neno lake. Amen. Alafu fanya bidii kujenga msingi wa maisha ya upendo. Usiwe mtu wa vita, usiwe mtu wa visasi, usiwe mtu wa kutokuhurumia, uwe mtu wa kujali. Jenga msingi wa maisha ya kupenda. Halafu fanya bidii kutafuta kujua sana upendo wa nani? Wa Kristo. Huo utakuimarisha na kukusaidia kuishi maisha ya utimilifu wote wa Mungu. Amen. Tunajua wimbo unaosema upendo huu una nguvu, Tangu mwanzo na daima atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye.
Una nguvu daima karibu
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na maelezo mengi niliyotoa kuhusu upendo wa Mungu, kuna mtu yuko huku darasani hivi, yaani hana raha. Jamani, hebu tuamke, tusimame, tunaimba hilo fungu hapo pamoja kwa kuchangamka. Kila mtu afungue mdomo wake. Changamka, changamka, simama juu. Wabibi wale wasibaki wamekaa, wala wababu wote tusimame. Si tunaijua hiyo chorus jamani, au ni ngumu?
tupo
Si tunaijua hiyo? Haya. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima atupenda
una nguvu mwanzo mwanzo taifa na taifa tena
mimi nawe tuwe karibu na yeye. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye.
nguvu ziwazo daima daima kwenda yewe
Bwana asifiwe. Tukae, na kama kuna mtu ana swali naomba nikupe nafasi ya kuuliza. Kuna mtu ana swali lolote? Mtu mwenye swali, tutulie. Mwenye swali nyoosha mkono, uliza swali lako. Kama una swali. Tumeelewa? Hamna swali? Unalo? Mpe maiki.
Kwa nauliza swali.
Swali kwenye somo tulilojifunza leo. Kuna swali? Unalo? Hamna mtu mwenye swali? Maana yake tumeelewa sana au tumeelewa kidogo? Tumeelewa sana, basi tumshukuru Mungu. Kuna mtu ana swali? Yes.
Je, kama mtu ukimwambia kuhusu upendo afu anakupandisha na kukushusha?
Wewe huna neno kwa upande wako. Wewe ndio usimpandishe mtu na kumshusha. Maana ujue yeye bado hajaujua upendo wa Mungu. Ukimwona mtu ana kiburi na majivuno, si ujue tu yeye bado hajaujua upendo wa Mungu. Yaani kiroho tunamuita mshamba. Yaani kiroho ni mshamba, hajitambui. Ukiona tu unajiona wewe ndo wewe duniani, ujue wewe ni mshamba kidogo. Ehe, mwingine? Ehe, my best friend. Aha.
Mtu akiwa na majivuno alafu bado anasambaza upendo.
Uweze kutangaza upendo pamoja na majivuno. Upendo na majivuno hawaishi nyumba moja. Upendo na majivuno hawaishi nyumba moja. Nyumba moja anaishi upendo na unyenyekevu. Sawa? Upendo na majivuno hawaishi nyumba moja. Wanaoishi nyumba moja ni upendo na unyenyekevu. Kuna swali lingine? There is. Huyo hapo dada. Asante, napenda watu wakiuliza maswali. Aha.
Iko nje ya mada.
Ehe, nahusu nini?
Watu wa mbuzi, mti na sisi ambao tunaabudu Mungu na bado wao wanafanikia, sisi tunafanikia. Maanake tuseme kwamba wao wamekosea kuabudu au vitu, sisi tumepatia, au sisi tumekosea afu wamepatia.
Kuna kitu kinaitwa kanuni za kiroho. Kuna kitu zinaitwa kanuni.
Sema kanuni za kiroho.
Kanuni za kiroho.
Haya, twende kanuni ya kawaida. 1 jumlisha 1. Je, ni Wakristo peke yao wanaojua hilo jibu? Si ni kanuni eh? Kanuni ya kiroho inafanya kazi sahihi kwa kila mtu anayefuata kanuni hiyo, whether anamjua Mungu au hamjui. Ni kama tunavyoongea law of gravity, nikirusha hiyo inarudi chini, haijalishi niliyerusha ni Mkristo au ni Muislamu. Kwa hiyo inaitwa sema kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho inasema ukipanda utafanyaje? Sio ukipanda ya kupanda. Ukipanda mbegu utavuna mazao. Inachagua mtu. Ukitoa utapokea. Inachagua mtu. Kwa hiyo kuna watu hawajamjua Mungu lakini wanaishi kanuni sahihi za kiroho. Si ndio? Wanaishi kanuni sahihi za kiroho zinazowafanikisha katika maeneo fulani fulani ya maisha yao. Kitu ambacho atakosa ni ile connection na Mungu ambao sasa tunatoa pepo kwa jina la Yesu, unapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hutasikia wanamponya mtu kwa jina la ng'ombe. Umeshawahi kusikia? Umeshawahi kusikia? Ushasikia wamemfufua mtu kwa jina la ng'ombe? Hivyo havitawezekana. Lakini zile kanuni zingine za kiroho zilizo sahihi, kwa mfano, anayepanda mbegu atavuna mazao. Kila atakayepanda. Tumesema Mungu anatupenda hata kabla hatujamjua yeye. Kwa Mungu ambagui mtu kwa sababu hakumjua. Maana hata sisi in a certain point tulikuwa hatumjui Mungu. Sawa? Sasa wewe kazi yako unayesambaza upendo ni kumsaidia huyo anayeabudu ng'ombe ajue yupo Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kuna swali lingine kabla hatujamshukuru Mungu? Yes, karibu.
Je, usipokuwa na upendo unaweza kumtumikia Mungu?
Huwezi kumtumikia Mungu pasipo upendo, utakuwa unaitumikia nafsi yako. Kwa sababu Mungu ni pendo. Sasa unatumikia nini kama ndani ya upendo wewe haupo? Uko nje ya pendo, uko nje ya Mungu. Kuna hilo swali.
Amesema kwa upendo, lakini ukiwa na imani.
Hebu twende kwenye ile inasemaje ile wa Korinto wa kwanza sura ya 13. Nijapokuwa na imani kubwa hata kuhamisha milima, kama sina upendo. Si mnajua hiyo mistari jamani? Someni Biblia, ise mtadanganywa nyie. Dada acha kuremba Biblia basi fungua huko tunakosema bama. Yeye anaremba huko saizi anaandika andika. Warumi sura ya 13. Waraka wa kwanza wa Warumi sura ya 13 inasema, mbona inaenda mbele spidi sana. Waraka wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Kwa hiyo imani yako pasipo upendo, wewe sio kitu.
Kama upendo wa Mungu unaitwa upendo wa agape, je, upendo wa shetani unaitwaje?
Sijui huo ni upendo wa kinafiki, upendo wa uongo. Hauwezi kuwa na jina zuri kwa kweli, nadhani hauwezi, siujui. Ni upendo wa giza, sijui kama actually shetani hatumdefine na upendo. Shetani ni wa chuki, yani huwezi kumwattach shetani na upendo. Hajui chochote kuhusu upendo. Bwana asifiwe. Naamini nimejibu vya kutosha. Sasa tusimame tumshukuru Mungu. Nani yuko tayari kuomba kumshukuru Mungu? Aje. Ayu? Njoo uombe. Wewe nitakupa nafasi mzee. Wakimaliza tu anayemshukuru Mungu ni wewe. Haya, shukuru Mungu kwa somo.
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru, asante Mungu kwa kutuleta katika kipindi hiki na tumejifunza mambo mengi, lakini Mungu, haya yote mwalimu aliyotufundisha Mungu, tunaomba tuyashike na twende tukatendee haki huko tunapoenda na tunapoenda katika sehemu nyingine mbalimbali. Na Mungu, naomba mfunike mwalimu wetu aliotoa neno, umfunike kwa damu ya Yesu, Aweze tena kuja katika kipindi kijacho tena aweze kutufundisha tena neno jingine sisi vijana. Tunaomba Mungu utusaidie sisi tuliokuwa hapa na wengine waliokuwa huko nyumbani. Tunaomba Mungu uwalinde na uwafunike kwa damu ya Yesu. Nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Pigeni makofi. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Naomba sasa tutulie, tuandae zile sadaka zetu za shukrani ya neno la Mungu, alafu tujiandae kuzitoa. Mungu awabariki.